Dula, nataka tufahamishe umewezaje kumove on, Dula? Hebu tuelekeze, maana mimi familia yangu inapata sana tabu kwenye masuala ya kumove on. Na wadogo zangu hapa sekta hiyo ni ngumu sana kwa upande wao. Yaani wanashindwa kumove on. Hebu waelekeze.
Kuna muda hapa nilipokuwa nimeingia nilihisi nime move on. Kuna dada akapita hapa akaenda kukaa kule. Mo kaanza kwenda mbio, nikagundua nime move ila leo sijaimalizia. Kwa hiyo nilisha keki mama nikakaa hivi. Au maswali siyataki Ricardo.
Humu ndani katika watu wawili tunatakiwa kuwakilisha, ningeomba ni mcha. Haya, karibu. Buga. Wazo umelitoa wewe kaka.
Mimi ningetamani kabla ya kuchagua, watu hawajawahi kuona sherehe ya harusi yako Nasibu. Unakwenda kwenye harusi nyingi za watu, sherehe. Sasa waandishi wenzangu wameniomba, lini unafanya sherehe ya harusi yako? Naomba jibu kadamnasi hii na Watanzania wanakusikia.
Kakaangu Gerard anasema ashampata mtu. Ndio ushampata? Basi dada kwa jinsi amekupata. Sisi ofisini kwetu wadada wa namna hii tunaita wavunja ndoa. Mama basi tatoa gado. Basi hata mtu wale kwa hata wivu gani?
Kuna dada mmoja huwa namwangalia sana kwenye social media kwa lengo zuri tu la kumwangalia. Ana futi 7 kasoro point 1, anaitwa Yasinta. Yuko wapi Yasinta? Njoo. Njoo Yasinta. Ni wale wale. Yasinta, Yasinta. Karibu bwana. Mimi naitwa Haji Manara, wananiita Bugaji. Karibu. Futi 7 kasoro mita. Mashallah. Mama unasema unataka kuongea? Sema kidogo.
Nakupenda mama. Happy birthday.
Mama unasemaje mama? Kalale pale, nenda kae. Mama unasemaje? Mama anasema? Ila mama amejitahidi sana jamani. Mimi nina ndoa 13, 11 kazipambania sana, zote zimevunjika.
Kado. Manara, na mimi nimepewa nafasi ya tatu. Nimchague mwanadada mrembo kabisa. Na mimi napenda warefu, najua kama wewe. Basi nimuite Zailisa naye aje kula keki hapa. Zailisa naye aje kula keki hapa tafadhali. Tafadhali mashukura. Tafadhali. Buka ile goti lile. Zainab. Twiga. Karibu sana Twiga. Manara hapa uko upande na ngazi kweli hapa. Bali huyu ndio Twiga jamani, Twiga. Twiga wa kimataifa. Mwanamke ambaye kapata caption ndefu sana. Takriban mwaka mzima. Shukrani sana.
Naomba sasa nirudishe kwa MC. Na basi utafanya wawili, itakuwa Hando na Buga. Lakini tuko na maproducer pia humu ndani. Ningeomba LG aje kuwakilisha maproducer upande wa music, aje kula keki. LG chap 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 chap. Ni mwa wanawake ambao nawaheshimu sana, anajituma sana, anafanya kazi sana, ni mfano wa kuigwa. Ningeomba tumpongeze hata kwa makofi humo ndani. Lamata yeye anashikilia mfano kwamba wanawake wanaweza, sio mpaka eti mtu fulani afanye, na yeye anaonyesha kwamba wanawake wanaweza kufanya vitu vikubwa. Labda Lamata amekuwa akifanya hivyo, nampongeza sana. Lakini ndani tuko na wafanya biashara tofauti tofauti, najua wako wengi, lakini kama itawapendeza, ningeomba watu wawili waje kuwawakilisha. Aje kaka yangu Mandasi na kaka yangu pia Isa Tambuo. Waje kuwakilisha wafanya biashara wote kuwepo humu ndani kula keki. Bwana Mandasi store yeye wao wanauza simu. Ukitaka simu za kukopeshwa, sijui kuja kwenye event uweze kushuti, kisa una simu ya kushuti. Yaani kwa Mandasi wewe ukiongea naye anakupa simu unalipa taratibu. Utamwambia wewe unaweza kulipa lini? Kama miaka 4, miaka 5, kazi kwako. Yaani wewe tu. Utakulipa miaka 10 hana shida yeye. Yes, ndio Mandasi store. Sio Mandasi ndio miongoni mwa sponsors watatu walio sponsor katika tour ya Retro. Mandasi, karibu ile keki bana. Sikia makofi hayo Mandasi. Kuna makofi ukisikia kabisa makofi ya jinsia ya kike. Bwana kakaangu Isa Tambuo. Isa Tambuo sidhani kama natakiwa nimuelezee sana, wengi wetu tunamfahamu. Kitaka magari ya uhakika, hajarudishwa namba nyuma, kilomita, basi kwa kakaangu Isa. Asante. Asante Kaisa bwana, nashukuru kwa kuja. Ndani tuna watu wengi, tuna wanamuziki wa karibu tofauti tofauti, lakini kwa kuwakilisha wanamuziki upande wa Singeli, ningemwomba ndugu yangu Dulla Makabila aje kula keki kuwakilisha wanamuziki wote wa Singeli. Karibu Dulla Makabila uje kula keki.